Asante. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 mpaka 37 inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini Gehazi? Akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwanao wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno, si mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmel. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamuomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Neno la Bwana.
Amen, amen. Dada Loveness ametusomea maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 lile fungu la 8 mpaka la 37, na nadhani tumesikia vizuri sana neno la Bwana, na Mungu akubariki sana dada Loveness. Sasa somo kama ambavyo nimesema hapo awali, ninasema baraka zilizofichwa kwenye ukarimu wa moyo safi. Kuna vitu nimeandika hapo, namna ya kupambana na mambo yaliyo sugu katika maisha yako. Moja kabisa ni kukubali. Moja kabisa ni kukubali ya kwamba una jambo au una tatizo au kuna kitu hakiko vizuri katika maisha yako. Unajua saa nyingine ili uweze kufikia mahali pazuri inabidi tu ukubali ili uishi kwa amani na furaha. Watu wengi hatufanikiwi, hatuendelei, hatusongi kwa sababu hatujakubali. Inabidi tuifike saa ukubali, mimi nina tatizo. Sasa huyu mwanamke pia alikuwa na tatizo la kwamba alikuwa hawezi, hajapata mtoto. Na sasa maisha yameshaenda, mume wake ni mzee sasa, na amekubali hilo tatizo. Lakini katikati hapo ya kukubali kuna njia nyingine ambazo nimeziandika hapo. Sasa si kwa huyu mwanamke tunaishia hapo. Sikiliza mambo ya muhimu sana. Kwanza, huyu mwanamke pamoja na matatizo aliyokuwa nayo yeye, Biblia haituonyeshi huyu mwanamke aliwahi kuomba Mungu. Ndio maana tumesoma sura nzima. Biblia haijawahi kumuonyesha huyu mwanamke amemuomba Mungu apewe mtoto. Unajua, mara nyingi tumekuwa tukipeleka kwa Mungu vipaumbele vyetu, tukimpelekea Mungu mambo yetu binafsi, tumempelekea Mungu matatizo ya kibinafsi. Lakini mwanamke huyu Biblia haimtaji kama wanawake wengine kina Hana, kina Rebeka ambao walikuwa ni tasa na hawakuwahi kupata watoto na wakaomba Mungu aweze kuwapatia watoto. Lakini kisa chake kinaanza, Biblia inaonyesha mwanamke huyu anamfikiria Elisha kupewa chakula. Hivi uliwahi kuwa na matatizo mengi lakini ukaacha kuyafikiria matatizo yako, unafikiria usaidie mtu fulani? Ndicho mwanamke huyu anachofanya. Anaanza kuwaza mtu fulani, anasema tumkaribishe chakula. Akamkaribisha Elisha chakula. Baada ya muda, Biblia inasema huyu mwanamke hakuona tu hilo jambo linatosha. Akasema sasa huyu mwanamke, huyu mtumishi wa Mungu Elisha kila siku anasafiri, mbona anasafiri, anaenda kuhubiri, anasafiri. Kwa nini tusijenge hapa nyumba? Tumjengee chumba cha juu, tena cha ghorofa, yani kwenye nyumba yao, kwamba nyumba yao hiyo wajenge sehemu ya juu ya ghorofa. Ona anavyofikiria mambo makubwa. Akae Elisha, sio kumpangisha, ila tu awe anakaa hapa ili mpatie urahisi wa yeye kuendelea na safari zake. Fikiria mwanamke ambavyo Biblia imuonyeshi naye huyu mwanamke alikuwa ni tasa, naye akaomba na kufunga. No, inaonyesha naye huyu mwanamke hakuwa na watoto, lakini anawaza kwa ajili ya watu wengine, anafikiria kwa ajili ya watu wengine. Haikuishia hapo. Elisha baada ya kukarimiwa hivyo, baada ya kukaribishwa hivyo, Elisha kama mtumishi wa Mungu akaanza kujifikiria kulipa fadhila. Akasema huyu mwanamke ametukarimu sana, hebu na mimi nimfanyie nini? Hivi ulishakarimiwa sana na watu? Ulishapendwa sana na watu? Ulishawahi kuwafikiria namna gani utarudisha fadhila? Japo tunasema tenda wema nenda zako, lakini Elisha anawaza, anasema na mimi nimfanyie nini huyu mwanamke ambaye amenikarimu kiasi hiki? Akamuita mtumishi wake Gehazi, huyu mwanamke tumfanyie nini? Mwanamke haonyeshi prayer point kwamba ana tatizo sugu. Ina maana huyu mwanamke tayari alishafika ile hatua ya kukubali kwamba okay, huu ni ugonjwa wangu, hili ni tatizo langu. Anaishi kwa furaha. Ndio maana tumesema furaha ya Bwana haitegemei na hali zetu za nje. Wewe ni mgonjwa kwa sababu furaha yako inajengwa na vitu, lakini huyu mwanamke ana furaha ya kweli, si kwa sababu ana watoto, si kwa sababu ana vitu vya nje. Ana furaha ya kweli kwa sababu yeye ni furaha ndani. Mtumishi wa Elisha akamwambia, huyu mwanamke hana mtoto. Fikiria, prayer point ya mwanamke haikutolewa na mwanamke, isipokuwa ni mtumishi ambaye ni Gehazi ndio anafikiria hivi, huyu mwanamke ana nini? Akagundua hana mtoto, na hatimaye akapata mtoto. Kwa Mungu nikwambie, hata katikati ya maombi ambayo hatuyasemi, hata katikati ya maombi ambayo hatuyataji, Mungu anajua mahitaji yetu. Pale ambapo sisi wenyewe hatuoni kama hili ni la muhimu, sisi wenyewe hatuoni kama hili linatustahili, hatuoni kama hili linatufaa. Neema ya Mungu ni kubwa ya kwamba wapo watu ambao wakikuangalia Haika wanasema Haika hana fedha, Mungu mpatie Haika fedha. Wow! Mwanamke huyu ambaye alikuwa hata haoni kabisa haja ya kuwa na mtoto, isipokuwa kuna mtu ambaye aliweka ombi akasema, Mungu mpatie mtoto. Ninaomba tena mchana wa leo Mungu atufanye tuwe kama kina Gehazi, ambao tukiwaangalia kina Elini, tukiwaangalia kina Sara, tukiwaangalia kina Ona, tukiwaangalia kina Witness, tukiwaangalia kina Mama Mwita, tunasema Mungu, hawa watu wamepungukiwa jambo hili, hebu Mungu wapatie, hata kama wao hawajakuomba. Yaani ukimwangalia binti fulani ambaye hajaolewa pale kanisani, badala ya kumsodoa na kumsema, uanze kusema ya kwamba Mungu, binti fulani huyu hajaolewa, Mungu mpatie mume mwema. Wow! Ndicho hicho. Huyu mwanamke hakuwahi kufikiria kupata mtoto, kwa sababu hata siku anaona zimeshaenda na mume wake ameshazoea, haiwezekani. Lakini ananyanyuka Gehazi ambaye anasema huyu mwanamke hana mtoto, Bwana na amjalie mtoto. Wao! Mungu aninyanyulie watu kama Gehazi ambao wakiona Pastor Mabamba hana hiki kitu, wanasema Mungu msaidie mtumishi wako apate hiki kitu. Iweni kina Gehazi ambao ni watu watakaowaona watu hawana vitu, badala ya kuwasengenya na kuwaponda, wao kazi yao ni kuwaombea yaliyo mema, na Mungu akampatia. Kwa Mungu yote yanawezekana, haijalishi mume wake ni mzee, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ni pale tu wewe umemweka Mungu kama Mungu nani. Ukimweka Mungu ni Mungu wa neno na makemeo, atakaa hivyo. Ukimweka Mungu wako ni Mungu wa miujiza yasiyowezekana, atakaa hivyo. Mimi mchana wa leo nakupendekezea, yupo Mungu wa miujiza ambaye anafanya pale ambapo haukuwa na kazi anakupa kazi, pale ambapo ulikuwa hauna afya anakupa. Huyo ndio Mungu ninayemjua mimi, ni Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana, ambayo kila mtu atakaa anasema wa, huyu amewezaje? Wa, imewezekanaje? Yani kila mtu afunge mdomo na kushangaa, hili limetoka wapi? Mbona haijawezekana? Akampatia mtoto. Wow. Mungu akupatie kazi ile ambayo uliitafuta siku nyingi, akufungulie milango na baraka Evans, uendelee kukua kiuchumi. Sasa jaribu la imani. Kuna saa Mungu anatupa zawadi kwenye maisha, alafu zile zawadi zinaharibika au zile zawadi zinapotea. Tunaona hapa mtoto, baraka iliyotoka mbinguni inaugua. Sio kila kitu ambacho kiko mbinguni kitakaa tu kwa ustahimilivu, kwa uzuri siku zote. Kuna saa nyingine kazi uliyoiomba mbinguni huwa inaharibika. Kuna saa nyingine ndoa uliopewa na Mungu huwa inaharibika. Kuna saa nyingine watoto uliopewa na Mungu wanaugua kama mtoto wa huyu mwanamke. Saa nyingine vitu ambavyo vimetoka mbinguni huwa vinaharibika. Sasa ufanye nini vitu vilivyotoka mbinguni vikiharibika? Ufanye nini? Tatizo lako ulipewa ndoa mbinguni, alafu imeharibika, umetumia nguvu zako, ndio maana imeharibika kabisa. Kule kwetu wanasema ndio maana imenyamurika kabisa. Tatizo lako, kazi ulipewa na Mungu, alafu imeharibika, umetumia nguvu zako, unaanza tena kuweka rushwa. Kilichopewa na Mungu mikononi mwako kitatunzwa na Mungu. Jinsi utakavyokipata ndivyo utakavyokitunza. Ukilazimisha mapenzi, utayatunza mapenzi kwa kuyalazimisha. Ukitoa rushwa, utatunza kazi kwa rushwa.
Ukipata kazi kwa njia isiyo sahihi, utaendelea kuitunza kwa njia sahihi. Vilivyo vya Bwana hata vikiharibika, Mungu mwenyewe anavitunza. Mwanamke alijua nani aliyempatia ni Mungu. Akamkimbilia Elisha, akamwambia mtoto anaumwa, na sio tu mtoto kuumwa, mtoto amekufa. Mungu akafanya muujiza wa ufufuo. Nilikuwa nikijaribu tu ile aina ya muujiza ule wa ufufuo. Hivi mmeisikia vizuri dada Loveness alivyoisoma? Ni wa kubusiana, ni wa kuchukua fimbo. Hayo leo akifanyika utaambiwa huyu pasta ni mchawi, huyu pasta ni mganga. Hayo yakifanyika, jinsi ambavyo aina ya ufufuo ulivyofanyika leo yakifanyika, tutasema hizi ni nguvu za giza, lakini ndivyo ambavyo yalifanyika. Uwe unasoma Biblia unatafakari tena, na ndio maana kwenye ulimwengu wa kiroho kuna viambatanisho. Utasikia huyu alipata majini baada ya kuchukua hii nguo, unasikia huyu alipata majini baada ya kuvaa ile hereni, unasikia huyu ana majini kwenye nywele zake, unasikia huyu lazima kwenye ulimwengu wa kiroho huwa kuna viambatanisho. Kwa hiyo havijafanyika kibahati mbaya, ni vile tu, yani shetani huwa ana kopi vya shetani, hana kitu chake kipi, ni vitu vya Mungu ambavyo anavitumia kwa njia zake. Lakini katikati ya jaribu kubwa, Mungu akafanya ufufuo kwa neno la mtumishi wake Elisha. Ni nani anayekusemea neno kwa Bwana? I know tunaye mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo ambaye anatuombea moja kwa moja. Ni nani anayekusemea neno kwa Bwana? Katika ulimwengu wa kiroho, kama ambavyo kuna madestiny connectors, kuna watu ambao wanajua thamani yetu, kuna watu ambao wanatutegemeza. Vivyo hivyo katika kiroho kuna watu ambao Mungu amewapatia mamlaka ambao wanaweza wakakusemea neno na mambo yako yakatokea. Na ndio maana ametuambia mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, lakini waaminini wanabii zake, maana anajua kuna manabii wasio wake. Waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Nani anayekusemea neno? Mwanamke huyu mtoto wake akafufuka. Maana yake kuna miujiza isiyo ya kawaida. Iwapo kama Mungu alifufua mwanamke ambaye alipoteza mtoto wake kwa njia ya mauti, Mungu anaweza kufufua kile chochote kilichokufa maishani mwako. Sasa kuna mafundisho ya kujifunza. Jambo la kwanza, fundisho la kwanza kubwa ambalo unapaswa ujifunze pamoja nami ni kwamba ukarimu unavuta baraka za Mungu. Mwanamke huyu hakufunga siku 3, mwanamke huyu hakufunga kama sisi tunavyofunga siku 40 ili upate ukombozi. Mwanamke huyu alifanya tendo la ukarimu na mambo yake yakafunguka. Saa nyingine unatumia nguvu nyingi za maombi, fanya tu ukarimu na Mungu atakufungua, kwa sababu Biblia imesema hivi katika Mithali 11 fungu la 27, fungu la 25, anasema mtu mkarimu atafanikiwa. Wow. Anayewaburudisha wengine ataburudishwa naye. That's principle, ni kanuni ya kiroho. Mtu mkarimu atafanikiwa, anayewaburudisha wengine na yeye ataburudishwa. Ukitaka kuburudika, burudisha na wengine. Fundisho la pili ni kwamba Mungu anakumbuka mahitaji yetu ya muda mrefu. Mwanamke huyu kama nilivyowaambia, hakuwahi kufikiria kama ili ni hitaji lake, lakini katikati hapo Mungu akainua kina Gehazi ambao wakapiga kelele mbinguni na Mungu akaweza kumpatia hitaji lake. Ingawa mwanamke huyu hakulalamika kabisa kuhusu mtoto wake, lakini Mungu aliona jitihada zake. Sikia, jifurahishe katika Bwana, kwa sababu Zaburi 37 fungu la 4 nasema jifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Tatizo lako haupati kwa sababu moyo wako umekunjamana, una malalamiko. Mwanamke huyu hakuwahi kulalamika, lakini Bwana akampatia yote. Punguza malalamiko dada, punguza malalamiko mama, Mungu atakupatia, kwa sababu ukijifurahisha kwa Bwana naye atakupatia haja zako zote. Jambo la tatu, imani katika nyakati za majaribu. Huyu mwanamke Mshunami hakuonyesha kukata tamaa hata wakati wa machozi. Alimkimbilia Elisha, akaweka imani yake kwa Mungu.
Waebrania 11 fungu la 6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unaamini kufa, unaamini kupona, unaamini kufunguliwa, unaamini kuishi tu kubalance. Amini kwamba Mungu atakutendea mambo makubwa. Jambo la nne, Mungu ni mwenye uwezo juu ya kifo cha aina yoyote. Mungu ni mwenye uwezo juu ya mauti yoyote, kwa sababu ufufuo wa mtoto unaonyesha nguvu za Mungu juu ya mauti. Na hii ni taswira kubwa ambayo Yesu anaionyesha katika Yohana 11 fungu la 25, mimi ndimi ufufuo na uzima. Bwana atufufulie mambo yote yaliyokufa katika maisha yetu kwa utukufu wake na kwa jina la Yesu, amen. Baba, tunakushukuru, unatupenda, umetupatia zawadi. Leo kuna zawadi ambazo zilikufa katikati ya maisha yetu, nami mtumishi wako ninawasemea watoto wako kwa ujasiri, kila ambacho kimepandwa kimekufa, kilikufa sijui mwaka jana, kwa jina lako Mungu Yehova ninawatangazia kibali cha uhai. Kabla ya mwakani, chochote kilichokufa kwa watoto wako kikawe hai, na huu ukawe ni ushuhuda ya kwamba Bwana umefufua ile kazi iliyokufa. Bwana umefufua ile biashara iliyokufa. Bwana umefufua yale maisha yaliyokufa, ili hatimaye jina lako takatifu likaendelee kutukuzwa. Asante kwa sababu Mungu wa miujiza, tunakupenda na tunaamini utafanya miujiza. Asante kwa sababu ya ufufuo ambao umeendelea kufanya katika maisha yetu na hatimaye utaendelea kutupatia maisha ya umilele. Neema yako itutoshe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Asanteni kwa muda wenu.